Ndugu zangu, tumepokea gari. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa gari kutupatia sisi ili kurahisisha utekelezaji wa majukumu yetu. Hajafanya hivi kwa sababu serikali ina pesa nyingi. Amefanya hivi kwa sababu tayari alishatoa ahadi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba atahakikisha tunafikia angalau asilimia hii 80.5 na ile ambayo imewekwa katika kuwahudumia wananchi kupata maji. Sasa anafahamu ili kufikia huko kwenye malengo hayo ya mjini na vijijini lazima kuwe na vitendea kazi. Kama mtakumbuka, kama mwaka mmoja Mheshimiwa Rais aligawa mitambo maalum ya kuchimbia visima vya maji katika maeneo yetu, lakini bado kama mnakumbuka aliahidi kwamba ataendelea kuwezesha wizara hii na taasisi zilizoko ndani ya wizara hii kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Rais ametoa gari na muda si mrefu nitakukabidhi gari lile meneja wa RUWASA ili likatumike sasa kuhakikisha tunafikia malengo tuliyojiwekea. Itafurahisha sana kama lengo hili la kufikisha asilimia 87.5 tutalitimiza kama ambavyo tumejipanga. Na sioni sababu yoyote ya kutofika kwa sababu vitendea kazi sasa tunavyo, lakini mimi nina imani sana na watumishi wa RUWASA. Niwe mkweli tu. Sio hapa tu Bagamoyo, mkoa huu na wilaya hii. Meneja, mimi katika taasisi ambayo naiamini huwa nafanya nayo kazi bila mashaka ni RUWASA. Sasa wasiwasi na watumishi wa RUWASA Bagamoyo. Sina wasiwasi na meneja wa RUWASA na watumishi ngazi ya mkoa, kwa sababu nimefika hapa nimeona kazi ambazo mnazifanya. Wito wangu sasa kwenu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Sisi ndo Mheshimiwa Rais anatutegemea. Yeye anapotamka kwamba nataka kumtua mama ndoo kichwani, anatutegemea sisi. Kwa ni lazima sisi tuhakikishe tunafanya kazi kwa bidii, na nyewe wenyewe mmeniambia hapa RUWASA Bagamoyo, RUWASA mkoa wa Pwani, mnakwenda kufia site. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba mimi sitawatafuta ofisini, mimi nitawatafuta site, ili kama nawakuta mnakufa nione nafanyaje kuwasaidia. Lakini kimsingi tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii. Wakati leo mimi nitakabidhi gari kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Jana nilikuwa namuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa aje atukabidhi gari, akasema yeye ana safari ya kikazi pia. Lakini ukweli ni kwamba tunakabidhi gari hii tukiwa na matumaini makubwa kwamba sasa hamtakwama kwenye utekelezaji wa majukumu yenu. Naomba itumieni gari hii vizuri. Ni gari mzuri, gari ya kisasa ambayo itawafikisha popote mnapotaka kwenda. Naomba sasa hii gari itunzwe ili iweze pia kutusaidia kwa muda mrefu. Na kusema hayo, niko tayari sasa kukabidhi gari hii ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa RUWASA ili waweze kutekeleza majukumu yao. Sasa niko tayari kukabidhi gari hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.